Makosa tu ulifanya moja.
Hey, guys, niliwaambia Fred Matiang'i and Rigathi Gachagua wakigawana itakuwa nafasi kubwa zaidi to President William Ruto to win in 2027. So now unajua makanisa yameshambulia Rais William Ruto today in Kakamega, and baadaye William Ruto akasimama kupeana speech akiwa angry and bitter. And that's why nakwambia Rigathi Gachagua lazima warudiane na Fred Okengo Matiang'i. Without that haitakuwa rahisi kupeleka William Ruto nyumbani. Juu hiyo ndo njia William Ruto alikuwa anatafuta ya kutenganisha hawa majamaa. And show me like video na nasema thanks for your great support. Nyinyi ni watu wa nguvu zaidi.
And build a better country for ourselves. So nashukuru sana. Nataka niwapongeze tena wana PAG wote. Mimi nataka niwahakikishie ya kwamba safari yenu kwa miaka ambayo mnaanza sasa mengine 100, kwa mapenzi ya Mungu tutakuwa pamoja na nyinyi. Najua General Superintendent amesema nilikuwa hapa Nyang'ori, na wakati huo tulifika hapa, mulikuwa na sherehe yenu, na wakati huo mkaniambia ya kwamba mulikuwa na mambo mulikuwa mnataka kufanya, na tukakubaliana vile tutawasaidia. Na leo tena tumefika hapa. Mimi nataka niwapongeze. Nataka nimpongeze General Superintendent na viongozi wa PAG because you are upping your ambition. Mumeweka kiwango kipya cha maendeleo katika kanisa hii. You are raising the standard and you are raising the ambition of PAG to be a better church, a more effective, a more enabled servant of Christ in our nation. Kwa hivyo, as you raise your ambition, as you raise your standard, as you up your game, I want to tell you, I am going to walk with you that journey. We are going to support you because for far too long, I have said in this nation, we have lived and made peace with mediocrity. We have made the average, the usual, to be our standard. And that is why we haven't made as much progress as we should. And that is what the speaker of today was speaking to us about. Mumesikia huyu kiongozi ambaye alitunenea neno la Mungu ametuambia ya kwamba mahali tulipo leo sio mahali ambapo panafaa. We need to get to the next level. We need to unlock the potential. We need to raise the dominion of where we stay, our nations and our countries, so that we can raise our standard and become better citizens, better nations, and better people. So, mimi nawaunga mkono mia kwa mia, Bwana General Secretary. Makosa tu ulifanya moja. Siku ile nilikuja hapa, mliniuliza niwasaidie. Mimi nikawapatia milioni 10. Haujasema? Ama si namna hiyo? Sasa unajua Biblia inasema ukikuwa mwaminifu kwa kidogo basi unaongezewa. Sasa mimi nitaongeza namna gani, General Secretary? Ama namna gani? Si namna hiyo? GS wetu amesema kuna maneno nilisema nitafanya, si ndio? Na nilifanya siku ile. Sasa hamujasema nilifanya siku ile. Sasa nikifanya leo mtasema ama mtanyamaza tena? Unajua, sikizeni nyinyi watu wa PAG. Hakuna, sikizeni, wacha niwaeleze. Kwa hii kanisa ya PAG, kwa hawa viongozi wote wa Kenya, I can say without fear of any contradiction ya kwamba Hakuna mtu ananishinda kwa hawa viongozi wote kwa usaidizi ile tumetoa kwa kanisa la PAG. Mimi nataka niwaulize, kwani kuna mtu mwingine alikuja hapa na 10 million? Si hao wengine tu ni panganga tu ya kuongea tu, alafu wanapotea. Ama namna gani? Ni kweli ama si kweli? Si ndio? Sikizeni, neno la Mungu linasema imani bila matendo imekufa. Kwani hamsikii? Ni kweli ama si kweli? Si ndivyo General Secretary, Biblia inasema hivyo haisemi? Sio mimi nimesema, Biblia ndio imesema. Tunaelewana jameni? Lakini kabla sijarudi hapo, mniruhusu niseme mambo machache. Si ndio? Nataka kwanza niwazungumzie kama Wakenya wenzangu, wazalendo, watu wa nchi ya taifa letu la Kenya. Alafu pia nataka niwazungumzie kwa mambo ya Vihiga hapa, kwa sababu niko Vihiga leo. Kwa muda mrefu, mimi nataka niwaeleze vizuri nikiwa hapa kanisani, nchi ya Kenya imechelewa, imebaki nyuma siku nyingi. Wale tulikuwa na wao miaka 60 baada ya independence, wale tulikuwa na wao leo nchi zao ziko first world. Sisi bado tumekwama third world. Na ndio sababu hiyo mimi nataka niwaeleze Wakenya, hatuwezi kuendelea kukaa third world. We must get out of this third world place. We must take ourselves by the sheer determination of our vision and our commitment and take our country to the next level and take it to the first world, the way others did. Nyinyi mnanielewa jameni? Sikizeni watu wa Vihiga. Tulikubaliana na nyinyi ya kwamba hatuwezi kuwa nchi ama taifa yenye iko huru kama bado tuko katika minyororo ya watu wa njaa. Nchi yetu haiwezi, we cannot claim to be an independent country if we are slaves to hunger and poverty. Na ndio sababu tukasema tunataka kubadilisha kilimo, tuhakikishe ya kwamba kilimo inatusaidia kuzalisha chakula ya kutosha. Tubadilishe kilimo itupatie nafasi ya kuhakikisha kwamba hatuagizi chakula kutoka nje, na itupatie nafasi ya ajira na itupatie mazao ya kuuza katika